Acha turudi viwanjani moja kwa moja na turejee katika mpira pamoja na burudani moja kwa moja. Hii ni Za Leo TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Moja kwa moja tukipiga mbizi na kurejea katika mchezo Tanzania Bara, tunaenda kuwazungumzia na kuangazia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Ishu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na John Bocco baada ya kuweza kusafa na kusakata rumba kwa muda mrefu baada ya kuwa na majeraha ambayo yameweza kumkwamisha kwa muda mrefu ashindwe kuingia uwanjani ama ashindwe kurejea katika nafasi yake ya striker. Moja kwa moja undani wa habari hiyo, Simba wameweza kushtuka na wameamua kumbadilishia aina ya mazoezi nahodha wao John Bocco, ikiwa ni sehemu ya kumrejesha uwanjani striker huyo baada ya kuwa nje zaidi ya miezi 3. Benchi la ufundi la Simba chini ya kocha wake mkuu Mbelgiji Patrick Aussems kwa sasa limekuja na mbinu ya kupunguza mazoezi ya muda mrefu kwa John Bocco, kwa kuwa mazoezi hayo ndiyo yanachangia hadi sasa kutoonekana tena uwanjani. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu ameliambia Champion Jumatatu kuwa John Bocco kwa sasa atakuwa anafanya mazoezi kwa muda mfupi, kwa kuwa mazoezi ya muda mrefu yanampa maumivu ambayo yanamchelewesha kupona majeraha yake. Moja kwa moja aliweza kufunguka na sisi na kutuambia kwamba kwa sasa John Bocco amepunguziwa mazoezi na atakuwa anafanya mazoezi kwa muda mdogo, kwa sababu akifanya hivyo anapata maumivu ambayo yanamchelewesha kuweza kupona, licha ya kwamba anahitajika ndani ya timu na mchango wake bado unahitajika katika klabu ya Simba. Tumeona mazoezi ya muda mrefu yanachangia kumfanya hadi sasa ashindwe kurejea uwanjani ama ashindwe kurejea ndani ya timu, na plani ambayo iko mbele yetu, atafanya mazoezi kwa muda mchache chini ya uangalizi wa madaktari wa timu yetu ya Simba Sport Club ili aweze kurejea tena uwanjani. Aliweza kuyazungumza hayo Rweyemamu. Moja kwa moja alifunguka na kumzungumzia John Bocco, mtu mzima ambaye amekuwa akisafa kwa muda mrefu mpaka sasa pasipo kuingia uwanjani kutokana na majeraha ambayo ilikuwa yakimsumbua. Shukrani sana. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Za Leo TV.